Vipi, mbona umesimama hapa?
Ndo hapa.
Ndo hapa?
Ndiyo, gonga mlango.
Karibu.
Asante sana. Habari yako?
Salama.
Bila shaka hapa kwa Bi Ashura.
Naam.
Kwa majina naitwa Yaishe Bakari. Natokea Mbezi Magoe. Nilikuwa na shida na Bi Ashura.
Una shida naye gani?
Nilikotoka kuna matatizo. Kwa hiyo nataka kumpa taarifa. Maana huyo ni mamangu mkubwa.
Sawa, karibu, hapa ndo kwako.
Kitu, oh, kitu, kitu.
Subiri nakuja, naenda kumwita mama.
Sawa.
Maisha ni safari ndefu iliyojaa vikwazo vingi. Tunaishi kwenye dunia isiyotambua thamani ya wingi. Binadamu sio watu, kuna watu na viatu, watu wana roho.
Aishe.
Naam, mama mkubwa.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba za siku.
Mbaya mama mkubwa.
Mbaya? Hebu twende kakae kwanza pale. Haya, niambie mwanangu.
Baada ya kumaliza shule nikawa naishi na bibi. Mama alifariki.
Amefariki?
Ndiyo mama.
Mdogo wangu mimi?
Ndiyo mama.
Mbona mjanipigia simu kunipa taarifa?
Ilikuwa ni ghafla mama.
Baba hata simu.
Simu sikuwa naye mama mkubwa.
Aha.
Baada ya hapo tukawa tunaishi nyumba ya kupanga na bibi. Na pale sehemu ambayo tulikuwa tunaishi kodi imeisha. Kwa hiyo ikawa naishi maisha ya mtaani na hangaika huku na kule. Bibi akanielekeza kuwa huku kuna mamangu mkubwa. Nimekuja kwako ili unipe hifadhi mama mkubwa.
Sawa mwanangu. Jisikie kama uko nyumbani. Umesikia?
Sawa mama mkubwa.
We Juma.
Naam.
Njoo. Lakini mwanangu, inaniuma sana mdogo wangu. Yaani tulibaki wawili tu. Hata namba za majirani umekosa. Kweli? Mnaishi vipi huko nyumbani?
Maisha magumu mama mkubwa.
Juma.
Mama.
Huyu ni kaka yako. Umeelewa? Mdogo wangu ndio mwanawe. Mama yako mdogo. Ila amesema amefariki. Kwa hiyo tunamkaribisha hapa nyumbani. Tuwe wote kwa pamoja. Sawa baba?
Sawa mama. Karibu. Pole sana.
Asante.
Yako.
Sasa niende kuna wakati zangu wakati kuna mgeni huko.
Mama. Kwani huyu mgeni ataondoka lini?
Wewe. Si ndugu yako. Eh? Kwani kuna nini?
Mimi nimeuliza tu mama.
Kuna mtoto wewe. Unataka ondoke ondoke aende wapi?
Hamna, nimeuliza tu mama.
Haya, kwani kuna nini?
Hamna kitu.
Wewe.
Haya, mimi niko chooni na katagogo.
Mtoto huyu. Kwani si ana gani?
Vipi basi?
Safi, nakuaje?
Kama kawa. Hivi dukani ni wapi? Nataka nikanunue vocha.
Nataka kwenda kununua vocha.
Ndio.
Ah. Sasa sikiliza. Pita getini hapo.
Ndio.
Ukishapita getini utaingia kulia. Ukishaingia kulia utateremka bonde pale. Utanyosha nalo bonde kwa mbele kidogo, utakata kushoto.
Ndio.
Hapo hapo utakuwa umefika.
Haya basi. Asante.
Binadamu sio watu, kuna watu na viatu, watu wana roho za chatu, kutwa kumbea na mabaya, kuishi na
Unaenda wapi?
Naenda dukani mara moja.
Kufanya nini?
Chukua vocha.
Yule ndugu yako uliomwacha pale hana nia nzuri na wewe, anataka kufanya kitu kibaya katika begi lako. Kwa hiyo rudi ndani haraka.
Ah, mbona sielewi?
Rudi!
We Juma! Juma!
Kuna nini?
We Juma!
Kuna nini?
Kuna kitu changu nilikiacha kwenye begi sikioni.
Kitu?
Ndiyo kitu.
Kitu gani iko?
Kitu.
Kitu gani iko?
Kitu cha
Juma.
Naam.
Mwenzio analalamika kuna kitu kwenye begi lake umemchukulia.
Kitu? Kitu gani?
Unaniuliza mimi tena?
Nakuuliza hivyo kwa sababu mimi sijamchukulia kitu chochote. Na hivyo anavyolalamika kuwa nimemchukulia kitu katika begi lake, ananishangaza. Maana alivyokuja hajaja na begi.
Hajaja na begi?
Ndiyo.
Lakini kitu chake umechukua.
Mimi sijachukua mama.
Kweli?
Mama, ina maana uniamini mwanao?
Sio kama sikuamini mwanangu. Shida ndugu yako anamaanisha kitu chake umemchukulia.
Mama, huyu Mr. Miwani naona sio mzima wa akili. Kwa sababu jana nimemshuhudia mwenyewe anaongea peke yake kama anaongea na mtu.
Hebu kaa umchunguze asije akakuumiza kichwa.
Haya, sawa.
Haya mama, mimi niko ndani mama.
Hapa kuna kitu hapa. Hakipo sawa.
Ubaya faida yake ni hasara nzito. Oh, wema haulipwi.
Sasa hizi mama.
Salama.
Za muda.
Safi. Aisha.
Naam mama.
Njoo mara moja.
Nakusikiliza mama.
Wewe ulisema amekuja na begi. Mwenzio nimemuuliza kakataa. Sasa mbona mnanichanganya siwaelewi?
Ndio mama, nilikuja na begi. Juma ndio alinipokea begi akapeleka ndani kabla sijakutana na wewe. Baada ya hapo ndipo nikakutana na wewe.
Kweli mkuja na begi wewe?
Ndiyo mama.
Kabisa?
Ndiyo.
Nenda kwenye shughuli zako.
Maisha ni safari ndefu iliyojaa vikwazo vingi. Tunaishi kwenye dunia isiyotambua thamani ya wingi.
Ah, sawa.
Binadamu sio watu, kuna watu na viatu, watu wana roho za chatu, kutwa kuombeana mabaya.
Odi. Odi. Odi humu ndani. Za saizi.
Salama kwema.
Kwema, biashara nimemkuta.
Haujamkuta, hayupo.
Kaelekea wapi?
Sijajua kaenda wapi. Kwani ulikuwa na shida naye gani?
Mama kaniagiza ila mchezo.
Aha, basi sawa, ila huyo itakuwa hajaenda mbali, maana uwaga atoki bila kuaga. Kwa hiyo unaweza ukamsubiria. Karibu ndani.
Kuishi na binadamu tabu, hata kuchukia pasipo na sababu. Nakaza moyo tu ili nipate jawabu, ila nayo yapitia nayajua mwenyewe wewe. Oh, kitu ni kitu, vitu haviwezi kuwa kitu. Na miliki kitu, kupata kitu, lazima wache kitu ili upate kitu.
Umefanya nini? Kwa nini unakuwa mzembe? Au unataka misheni yetu ifeli kabla tujafanikiwa?
Nisamee madam, haikuwa dhamira yangu, ni mistake tu kidogo ilijitokeza.
Huo ni uzembe. Je, nisingerudi ungekuwa katika hali gani?
Kitu nilishatambua makosa yangu, ndio maana nimeomba samahani. Huu muda sio kulaumiana, tayari umesharudi. Ziba ufa ambao unaona uko wazi. Mi niko hapa na kusikiliza wewe.
Baby, nimechoka bana, siku lingine.
Ah, kidogo hivyo baby ndio umechoka?
Amna bana, mimi nimechoka.
Ha? Mama.
Oh darling, basi kidogo tu please.
Siku lingine kuna sehemu nawahi. Amna, nimechoka.
Baby umechoka tena? Si siku nyingi hatujakutana lakini.
Akaka jamaa kumbe kanapenda mademu. Da, kumbe ni kakiwembe. Hata wiki akana akashapata demu. Da. Sasa ngoja. Na mimi hapa leo sitoki mpaka nikione kwa kademu chake.
Ubaya ubaya, faida yake ni hasara nzito. Oh, oh. Wema haulipwi kwa ubaya, ya dunia yote ni mapito.
Haya sawa. Kuna tatizo kubwa mbele inakuja na majaribu mengi, ila hayatoweza kutushinda. Ndio maana niko hapa. Ila mimi nitaacha kuja mara kwa mara kwa sababu mama yako ni mtu na nusu.
Sasa tunafanyaje madam?
Unatakiwa uwe makini sana humu ndani, maana mama yako kashaanza kutilia mashaka. Umenielewa?
Sawa.
Aya, nenda, mgeni wako anakuita.
Kwangu ndo kila kitu kivu, naishi na binadamu, ila najiona kama naishi kwenye msitu. Kitu kitu mama, usikae mbali, binadamu wana utu. Kitu kitu mama, kana mimi usiku na mchana. Kitu kitu.
Juma, mbona nitazama hivyo?
Hongera sana Mama Juma. Mungu amekujalia umepata uzao mzuri. Maana wengine uzao wao wamekula sana.
Una maana gani kusema hivyo?
Sina maana yoyote, ila ni bora ungejumuika na mimi hapa kuliko kwenda huko ndani.
Kwani huko ndani kuna nini?
Si nimwambie au nimwache na ajionee mwenyewe?
Sina kuuliza wewe.
Mama, wewe kaa hapa ujionee mwenyewe, maana yajayo yanafurahisha.
Sikuelewi ujue. Naona unazunguka zunguka tu.
Mama. Haya bwana. Si umefosi mwenyewe nikwambie? Wacha niseme. Uko ndani unapotaka kwenda kuna mkweo.
Mkwe yangu? Mkwe yangu nani?
Mkweo kwa Mr. Miwani. Nakwambia leo katu surprise. Kaja na bonge la toto. Toto jeupe. Toto lina umbo hilo. Ah, mimi mwenyewe amepita hapa nimevutiwa naye. Ai, tingishia hapa nakwambia, wewe ukanipa salamu. Shemeji mambo. Ah. Yaani wewe acha mama. Amepita hapa hadi udenda umenitoka.
Hivyo unajielewa kweli? Wewe umekaa hapo kutunga tunga upumbavu wako huo. Eh? Wewe una nini wewe mtoto? Yaani ufanye mambo mengine unataka utumbo wako. Niangalie Juma, shauri yako.
Sasa mama unaenda wapi? Na mimi nimeshakwambia usiende huko. Utakachokikuta huko, haya, usije kuniambia sijakwambia. Nini? Kuna nini?
Maisha ni safari ndefu iliyojaa vikwazo vingi. Tunaishi kwenye dunia isiyotambua thamani ya wingi. Binadamu sio watu, kuna watu na viatu.
Watu wana roho za chatu, kutwa kuombeana mabaya.
Bana, mimi naondoka.
Uvumilivu umekushinda?
Hamna, kuna sehemu nawahi, atarudi baadaye kuifuata hiyo hela mama mwenyewe.
Hamna bana, msubirie kidogo. Ushafika eneo la tukio, unataka umsumbue tena mama yako?
Hamna bana, mimi naondoka.
Haya sawa, karibu tena.
Asante.
Mama, maharage leo umekula wapi mpaka nakusumbua tumbo hivyo?
Ubaya, ubaya, faida yake ni hasara nzito. Oh, oh. Wema haulipwi kwa ubaya, ya dunia yote ni mapito. Oh. Raiti ungeua.
Hey, mama kumbe upo?
Nipo.
Leo utoki?
Nitoke niende wapi mwanangu? Huyo mwenzio kaenda wapi?
Hata sijui.
Na huyu naye anapenda kuondoka bila kuaga.
Huyu Mr. Miwani kuna kademu kana mzuzua akili. Kwa hiyo mwisho wa siku sio kashangaa anahamia huko huko kwa mwanamke wake.
Yaishe nimemkuta. Nakuuliza we mama, Yaishe nimemkuta?
Hivi wewe mtoto, ndio ulivyofundishwa kwenu? Ukifika nyumbani kwa mtu hamna kusalimia.
Sasa we mama, umri huo mpaka palipofikia, salamu wewe inakusaidia kitu gani? Eh? Au salamu inakulisha? Eh? Salamu inakusaidia nini? Nijibu, Yaishe nimemkuta?
Haya, hayupo.
Hayupo, umemficha ndani. Sasa msikilizeni, nadhani nyinyi mnijui vizuri. Hapa mimi sitoki mpaka aje huyo kitoto chako.
Ongea shida yako.
Kilichonileta mimi hapa, naiona ile tumbo ile, kuna mjukuu wako ambaye mtoto wa Yaishe mwanao wewe. Yaani sio aje kutia mimba tu kuhudumia kwake ikawa mtihani. Mimi hilo kwangu sikubaliani nalo. Kwa hiyo nataka nihudumiwe. Siwezi kulea mimba ambaye baba yake yupo na bibi yake yupo, mimi nagarauka tu huko, wenyewe mnakula bata tu huko. Naomba hii mimba ihudumiwe.
Kwa shida yako wewe pesa.
Yaani sio pesa tu peke yake, na huduma za kila siku. Tumbo linalelewa hili.
Shika.
Sasa sikiza, hii hela si umenipa mimi? Hii huu mguu unaotoka hapa leo. Kesho isipotoka hela kama hii na kurudia tena hapa hapa. Na uongee na mwanao. Uongee na nini? Na mwanao. Kesho mimi narudi tena hapa hapa.
We dada, mbona una maneno mengi? Si ushapewa hela uondoke.
We koma wewe. Unajua uchungu wa mimba wewe? Au wewe ushaanza kulala kwa mama yako tu hapa? Sura mbaya, muangalie uso wake.
Mama, unaona natukana kwa sababu ya mwanao. Mili tu silimeniuma. Naenda kumzibulia nje hapa, nimekustay wewe.
Ubaya, ubaya, faida yake ni hasara nzito. Oh, oh.
Mchawi sio ndugu, mchawi sio rafiki, mchawi hana huruma, atakufanyia mabaya pasipo kukutazama wewe ni nani. Mchawi wewe kuwa
Ah, mwanangu umetisha. Umecheza kama Pele.
Kawaida, si nilikwambia mimi ndo michezo yangu hii.
Sasa tusipoteze muda hapa. Sije tukapimaniwa hapa. Kwa shilingi ngapi?
Hai mama kwenye baili katoa teni tu.
Kwa hiyo zuia. Mradi jambo langu limeenda kama tulivyopanga, haina shida.
Ah, basi asante sana mwanangu, maana sijategemea kama hela nitaishi nayo peke yangu.
Au vipi?
Eh, ni japo tano wewe tano mie.
Hamna shida. Basi tutawasiliana.
Ah, fresh. Maana mamako sijakutukuta bure hapa. Ndio uchawi mwingine.
Ubaya faida yake ni hasara nzito. Oh. Wema haulipwi kwa ubaya ya dunia yote ni mapito. Oh. Laiti ungejua mimi ni nani, usingeweza kuyafanya yote haya. Kama naona mwisho wako ukiishilia vibaya. Siri nilionayo moyoni huwezi kuibeba. Usimdharau usiyemjua, huyo huyo siku ya mwisho ndio atakaye kuja kukubeba. Ubaya, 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 ubaya. Ubaya, ubaya. Ndugu yangu, ubaya, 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 kwangu yangu, ubaya. Siku zote hauna faida. Ubaya, ubaya.
Asante mkuu.
Karibu sana.
Asante. Mkuu, mimi nimekuja.
Ndio.
Pale nyumbani kwangu kuna mauzauza hata sielewi. Basi nimekaa nimemulika ile kamera yangu, sielewi, naona kiza tu. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwako unifumbue tatizo langu lililokuwepo pale nyumbani.
Basi subiri nakuja. Subiri nakuja.
Sawa mkuu.
Mchawi sio ndugu, mchawi sio rafiki, mchawi hana huruma, atakufanyia mabaya pasipo kukutazama wewe ni nani. Mchawi wewe, kuwa na ubinadamu napo wenzako, tambua kuna kesho. Unawatoa misukule na kuwapa mateso. Tulizaliwa turumiane, tupendane, tusaidiane. Unapomuua mwenzio unapata faida gani? Kwe mchawi sio binadamu, ni mtoto wa shetani. We mchawi, mchawi, jihurumie na uwahurumie wenzako.
Inawezekana.
Mchawi sio ndugu, mchawi sio rafiki.
Nilichokiona humo ni kitu kizito.
Kitu gani kwa mkuu?
Pale nyumbani kwako unaishi na kiumbe cha ajabu.
Kiumbe cha ajabu?
Yaani cha ajabu na kina nguvu kuliko unavyofikiria. Yaani nimetazama kwenye TV hapa sijamuona, naona kivuli tu.
Mkuu hadi wewe.
Na dhamira yake kimekuja kufuata ule msukule.
Sasa tunafanyaje mkuu?
Hapo cha kufanya, ule msukule mulete hapa. Kauchukue uulete hapa.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Nyingine tutajua ukishavoleta hapa tutajua tunafanya.
Sawa.
Hichi kiumbe, nimeshangaa. Hichi kiumbe hatujawahi kushindwa na kitu. Anacheza na akili zetu sisi, hatujawahi kushindwa kabisa.
Ndio maana mimi kila nikiangalia kamera zangu sielewi. Naona kiza tu.
Sasa wewe nenda kalete hicho kiumbe, afu kalete huo msukule, afu tutajua tunafanyaje.
Kitu. Kitu.
Usije kafanya hicho unachokiwaza, maana kitaharibu mpango wetu yote.
Lakini ananivunjia heshima, naomba nimshikishe adabu kidogo.
Hapana, wewe endelea kuwa mjinga ili baadaye uvune matunda uliyoyapanda.
Sawa, lakini nimekuita sana ukutokea mpaka nikakata tamaa, nikajua hutokuja tena.
Si nikwambia sitaki kuja hapa mara kwa mara. Haya, niambie ulichoniitia.
Nilikuwa nimemisi kukuona, maana ukiwa karibu yangu nakuwa na amani sana, kwa sababu wewe ndio kila kitu kwangu.
Napata amani nikiwa na wewe. Kitu, oh, kitu, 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 oh, kitu, kitu, kitu.
Unaweza kukaa chini tukazungumza, maana toka nikujue wewe unakuwa unasimama tu wima.
Hapana, ongea tu na kusikiliza.
Lakini nakuonea huruma, ungekaa chini hata kidogo.
Usijali, ongea tu.
Ile siku ulivyorudi palikuwa pana mgeni na uliniambia ananiita. Nilienda kuonana naye na akaondoka. Sasa nilipotoka nje nikakutana na ndugu yangu.
Akaniambia humu ndani nilikuwa na demu alafu ni mtoto. Sasa mimi nashangaa kipi kiliendelea baadaye kutoka nje.
Hayo ni mambo yangu. Ndugu yako hakumuona yeye, aliniona mimi.
Eh? Ndio maana kupendaga sana Kitu. Aisee. Kitu, mbona umeondoka sasa?
Ubaya faida yake ni hasara nzito.
Odi. Odi.
Oh,
Wenyewe.
Karibu.
Asante.
wema haulipwi kwa ubaya ya dunia yote ni mapito.
Haya.
Shoga yangu huyo.
Shoga vipi?
Poa, kwema?
Kwema.
Za huko?
Salama shoga, nimekuja na shida.
Wewe tena uishiwe mashida.
Nimenifika hapa shoga yangu.
Subiri nilete kiti.
Haya.
Laiti ungejua mimi ni nani, usingeweza kuyafanya yote haya. Kama naona mwisho wako ukiishilia vibaya.
Uniambie hayo mashida. Mashida gani tena shoga yangu? Kimekukuta nini tena?
Shoga yangu nimekuja kunishauri. Pale nyumbani kuna kitu. Manake nimeenda kwa mkuu akaniambia mambo makubwa sana. Akaniambia kuna kitu kizito mle ndani. Nimeambiwa yule msukule pale ni utoe. Sasa msukule pale hautoki. Hata sielewi mwenzio. Yaani nimepagawa. Umenielewa? Kwa hiyo hata ule msukule nitakutoa hautoki. Sijui nifanyeje. Nimekuja kwako nipate ushauri, unishauri shoga yangu nifanyeje?
Kwa hiyo hautoki? Ndio. Cha kukushauri hapo shoga yangu, bora uame.
Shoga yangu niame.
Bora uame.
Kwa nini niache nyumba yangu?
Kwa sababu ukishahama kile kiumbe utaondoka nacho. Utakuwa kuna urahisi mkubwa sana kuutoa huo msukule. Na kama ukishindwa, basi njoo unifuate hata mimi tukasaidiane. La ukiona vipi, basi tutakuja kuishi nao ili usiumbuke shoga yangu. Bora uame pale. Au unaonaje?
Hapa umesema la maana shoga yangu. Yaani hapa ni nilikuwa na pressure. Sasa pressure yangu imeshuka. Sasa ukisikia udugu, ukisikia ushoga ndio huo.
Pesa ya nini? Huku.
Umenifurahisha. Maki nilikuwa roho yangu papa nitaweka nitapeleka wapi shoga yangu? Ukiambia kwa nyumba ya mtu upeleke na msukule. Kweli inapendeza? Haipendezi. Hapa sasa shoga yangu, wewe ndio yaani wewe kusikia ndugu. Yaani ndugu hasa. Upo pamoja na mimi.
Hapa tena ukileta jambo mbona limefika? Yaani wewe usijali, yaani wewe usiwe na hofu, usiwe na nini shoga yangu, yaani wewe usijali.
Sasa ukisikia udugu ndio huo. Si udugu kuzaliana tu, damu moja, hata urafiki udugu shoga yangu. Sasa nimefurahi sana. Yaani umenibeba, yaani umenibeba. Yaani nafurahi sana. Haina shida. Tutayamaliza.
Wewe usijali. Yaani lolote ile litakalotokea. Ukiona hapa nimeshindwa, wewe ndio nifuate. Nipo muda wowote saa yoyote. Nitakuja kukusaidia.
Basi nimefurahi sana kwa wewe kuchukua kule ule msukule kuleta kwako. Yaani hapo umenifurahisha. Nimesema hapa nina ndugu. Kuliko kutoka hapa kwenda kwa nyumba ya mtu anakubali shoga yangu kupanga nyumba kupanga kupeleka na msukule.
Nakubali wapi?
Wewe.
Maisha ni safari ndefu iliyojaa vikwazo vingi. Tunaishi kwenye
Afadhali nimekukuta. Nadhani uji wangu unaujua, sina muda wa kupoteza. Nipe changu niondoke.
Ni wako na ujua? Mbona sikuelewi? Iko chako chako kitu gani? Kwani mimi unanidai wewe?
Kitu gani? Leo yeye ukijui changu kitu gani? Kama changu ukijui kitu gani niitie mwanao aje kutoa changu.
Mbona sikuelewi?
Sasa usichokielewa yeye kitu gani mama wewe? Eh?
Sikiliza nikwambie. Tena usikilize kwa makini. Wewe umetoka zako kwa zako hapa kuna salama kuna nini unataka chako. Chako ni kitu gani?
Hivyo wewe mama ndo tuseme umezeeka au kitu gani au ndo umri umeenda? Mama sikusomi na tena usitake niamshe ya kwetu. Ushanielewa eh? Yamelala kabisa. Zainabu tulia. Hii mizimu naomba isipande leo. Naomba itulie. Maana naona huyu mama anataka kuipandisha kichaa changu. Wewe wewe hujui kilichonileta mimi hapa.
Ulikuwa nakuona mgeni. Umetoka huko na kwa zako mpaka barabara mpaka hapa.
Mie hiyo.
Hauna salamu, hauna nini. Wewe una heshima kweli wewe? Una wazazi kwako nyumbani kwako kweli? Eh?
Kama sina wazazi kanitafutia wazazi.
Au kutoka umefundwa hujafundwa wewe?
Kama sina wazazi kanitafutia wazazi.
Na kushangaa. Juma.
Naam.
Huyu ni nani?
Wewe, yale makofi na kutandika siku ile hayajakushika. Naona leo umerudi tena. Mama, shika hii vocha. Mimi naenda kumuumiza.
ubaya, ubaya, faida yake ni hasara nzito. Oh, oh. Wema hulipwi kwa ubaya, ya dunia yote ni mapito. Oh.
Huyu ni nani sasa? Mbona siwaelewi? Juma kambeba, kaondoka naye.
Zainabu,
We nani? Na jina langu umelijuaje?
hicho unachokifanya kitagharimu maisha yako. Achana nacho mara moja.
Hivyo mtoto chizi eh? Hauna akili timamu au umetumwa? Sasa sitaki nikuadhabe mabao sasa hivi. Ushanielewa eh? Hivyo mtoto mdogo kama yeye unijua kunikanya mimi mtu mzima, wewe una akili timamu wewe kweli? Au umechanganyikiwa? Ngoja angalie, mwenyewe nishachanganyikiwa sasa hivi, usitaki kuvaa watu ovyo.
Mchawi sio ndugu, mchawi sio rafiki. Mchawi hana huruma, atakufanyia mabaya pasipo kukutazama wewe ni nani.
He? We mtoto umenifuata mpaka huku? Au una pacha yako? Ah, nipishe nipite. Nipishe nipite. Alafu wakubwa wako hapo kwambia nipishe nipite, unapisha njia.
Kwani we ni nani? Mbona naona nifuatilia fuatilia tu tangu kule? Eh? Wewe ni nani? Eh? Una shida gani na mimi? Mbona tangu natoka kule unanifuatilia tu? Niambie, au kuna kitu nilichokukosea? Eh?
Kitu, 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 kitu. Oh, oh.
Oya, hapa tufanye chapuchapu hapa, mama akishaamka. Kokote kushaisha hapa, au vipi?
Kweli kabisa. Hilo ni wazo zuri. Hapa mimi pakiisha na plani kupanda maua kote huko. Kuanzia kipande hiki hadi kule. Au unaonaje hilo wazo?
Hilo wazo zuri kwa sababu eneo kubwa hili litapendeza sana.
Kwa unavyopangalia ni maua yapi hapa? Mimi nitaanza na maua saa 4.
Na ya mnyanya yale yasikosekane.
Ya?
Ya maua ya mnyalanyala yale hapo kama yanapendwa shuleni yale. Yale yatapendeza sana yale.
Ah. Sawa.
Sasa na wewe sasa upunguze kuleta wale mademu zako wale.
Mademu zangu?
Eh.
Mademu gani?
Si yule mdogo mdogo.
Hizo habari sizitaki. Ukitaka tukorofishane, lete hizo mada. Nilitegemea baada ya kuja hapa makazi mapya tuanze maisha mapya. Hizo habari ziache. Na hizo habari mimi sizipendi. Ukitaka tukorofishane, niletee hizo mada.
Ah, au vipi?
Ndio. Tumekuja sehemu mpya, mambo mapya.
Kwa hiyo huku nataka kuendelea.
Kuendelea nini? Nimekwambia hizo mada mimi sizipendi.
Ah, haina shida. Kwa watu kuja huko au vipi? Eh?
Kuja nani?
Si yule demu wako.
Demu wangu gani?
Alafu yule demu mtoto.
Kwani Juma, unataka nikwambie kwa namna gani?
Yule achana naye.
Niachane naye nani? Kwani kuna siku mimi nimekutangazia nimeoa?
Sasa ndio ulete ndio hapo hapo ndio pazuri sasa. Kwa nini ulete mademu?
Hizo habari nimekuambia mimi sizipendigi.
Mama yangu na jembe hapa.
Hizo mimi jembe huwezi kunisumbua chochote. Hizo habari mimi nimekuambia sizipendi. Basi fanya kazi mwenyewe.
Ah. Ah, mtoto wa kiume unasusa. Sikiza sasa, hiki hapa ninakukatia kipande chako hapa.
Mama.
Za asubuhi.
Safi mama, shikamoo.
Marahaba. Juma yuko wapi?
Yuko huko nyuma anamalizia kupalilia palilia nyasi.
Mmeamka mapema.
Ndiyo, tumeamka mapema sana. Na tulitaka tumalize kazi zote. Mpaka unaamka tulitaka ukute kazi zote tushazimaliza. Maana ulichoka sana na kazi zile za jana za mishamisha.
Kwani saa hizi saa ngapi?
Saa 4 asubuhi.
Ndio maana njaa zinauma.
Hata mimi hapa tumbo linanikoroga koroga kama Saida Karoli.
Juma, nenda kule ndani kachukua 2000 kanunue vitafuno.
Mama. Ah, mama, mimi nimechoka. Mwanao kaniachia bonge la pande nyuma kule, nimepiga peke yangu. Yeye katafuta kisababu tu kidogo kajichenga. Mtume aishe.
Mwanangu Aishe.
Naam mama.
Nenda mwanangu kachukua hela kanunue vitafuno.
Ipo sehemu gani mama?
Pale kwenye meza.
Oya we. Sio enda kucheza tena kuna mademu zako, maana akili zako tunazijua. Sisi zote tushakwambia tuna njaa.
Madam. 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 Madam.
Maisha ni safari ndefu iliyojaa vikwazo vingi. Tunaishi kwenye dunia isiyotambua thamani.
Vipi mama? Aisha hajarudi?
Hajarudi bado.
Ah. Mimi nilikwambia mama. Unaona sasa? Yule atakuwa ameshapitia pitia kwa wanawake zake.
Shaanza tena mwanangu. Yote njai. Nilikutuma mimi uende, oh, mimi ni mtu wa kulima kanikimbia mpande mkubwa. Sasa akaenda yeye, kitu gani anachoanza kulia? Afu Juma unapenda kudeka wewe.
Saa 5 hii mama anakaribia.
Hata kama kazi au tuta kiume. Acha kudeka deka huko. Wewe si nilikutuma mimi hapa, nenda kachukua, akasema mimi nimechoka na pande kubwa, si ndio wewe?
Mama unapenda kumtetea sana Aisha.
Wewe si nimekutuma ulikataa. Oh, mimi nimechoka. Sasa mwanzo kaenda unaanza kulialia hapo. Jamani. Juma, ana shida huyu. Sipata kuona.
Madam. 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 Vipi? Kimekuta nini? Mbona umelala hapa chini?
Hata sielewi, maana tu naona imekuwa ghafla, nimesikia kizunguzungu nikaanguka chini.
Oh, pole sana.
Asante.
Kwa unajisikiaje sasa hivi?
Nipo sawa.
Vipi? Utafika unakokwenda nikupeleke?
Nitafika, hata usijali.
Najihisi kupasuka moyo, najihisi kufa kufa nono, yote kwa ajili yako. Tabasamu na macho yako yamenichanganya mwenzio, rangi na huo uzuri wako yanichanganya mwenzio. Kuna karangi fulani kakung'aa gizani, kananipa amani mpaka wengine sitanani, nisipatwe na hisia, kwani mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Oh mama, nakupenda wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Ukipata nafasi nifikirie, nakupenda wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Ukipata nafasi nipigie mama.
Odi. Odi.
Karibu.
Za asubuhi.
Salama kwema?
Kwema, mama yupo?
Eh, yupo.
Naomba niitie. Shoga yangu huyo.
Karibu.
Aya, naona nimekuja muda mwafaka.
Ndio tunaandaa hapo muda wa chai, si unajua?
Basi sawa, mimi nikuja kupitia tukafanya ile kazi.
Sawa, ila subiri kidogo tupate chai tunywe twende.
Ah, basi wewe kula, ukimaliza utanipitia pale kwa mama Sasha.
Nakimbia chakula tena? Ah, ndugu yangu, sio vizuri hivyo. Subiri ule, kitokapo unaenda.
Sasa mimi niwe na njaa nikatae kula hapo? Ungekuta nishakula tayari shoga yangu. Sina njaa, nilipotoka huko nimekula.
Haya bwana.
Haya, acha mimi niondoke, ila usichelewe basi.
Sawa.
Hey. Mama.
Da. Eh bwana eh. Mbona hatari? Angekuwepo mzee wa Totozi asingeiacha salama.
Kelele wewe.
Kelele nini mama, siongee ukweli?
Mbona kwa una heshima namna hii?
Mama, nisema ukweli.
Useme kitu gani? Eh? Wewe mtoto unakuwa una adabu. Maneno gani unayasema hayo? Unasifia kitu gani pale? Eh?
Maisha ni safari ndefu iliyojaa vikwazo vingi. Tunaishi kwenye dunia isiyotambua thamani ya wingi. Binadamu sio watu, kuna watu na viatu, watu wana roho za chatu, kutwa kumbea na mabaya. Kuishi na binadamu tabu, hata kuchukia pasipo na sababu. Na kaza moyo tu ili nipate jawabu.
Safi, inakuwaje?
Kama kawa.
Yeah, fresh, niambie.
Oh mwanangu, mpira wa jana uliuona?
Yeye niliuona, si mmebebwa sana nyinyi kwa sababu timu kubwa.
Ah, wapi mzee. Nyinyi wenyewe mlikuwa mnaonekana kabisa mchomoe ile game.
Hatuchomoe wapi? Yaani tulikaza kabisa mpaka Yanga yenyewe akaamua refa kuwabeba. Sijui mlimpa shilingi ngapi yule.
Ah, wewe ndo tatu.
Mmebebwa. Sasa aliona tutatia aibu kwa timu yetu ndogo.
Yaani kama mlikuwa mchezi vile, kama mlikuwa mmesimama.
Sio kwamba tulikuwa tusimami. Tatizo lenu mmebebwa, ila yeye tulikuwa tunawakalisha.
Haya bwana, umeshinda wewe.
Tulikuwa tunawakalisha, mmebebwa kwa sababu timu kubwa, na sijui mngeenda wapi nyie Dar es Salaam, mngeenda kupigwa mawe na wauni nyie,
Na wewe toka lini? Na wewe toka lini ukamfunga Yanga?
Nani?
Na wewe toka lini ukamfunga Yanga? Tuseme tu ule ukweli.
Sisi hata kama tukapata nafasi ya kuwafunga lazima tu marefa atawabeba, tutatengenezewa tu faulu.
Hamna shida. Tutaona, tutaangalia msimu ujao. Utatoboa?
Tutatoboa kama hamtobebwa.
Haya bwana, wewe umeshinda bwana.
Kweli ndio.
Vipi, mama hajarudi bado?
Ndio, hajarudi.
Mpaka saa hizi?
Hajarudi.
Mimi tena njaa inauma sasa hivi ujue. Mbona hamna kitu sasa hivi?
Hivi Juma, haya maisha wewe umeridhika nao?
Kwa nini?
Mimi nimechoka kula ugali maharage kila siku. Alafu si watoto wa kiume, inabidi tujitoe. Watu ambao tumelingana umri kama sisi tayari wengi wameshajitoa sana. Sasa wewe Juma, tutakaa hapa kwa mama hadi lini? Mimi kuna mchongo nimeusuka, nikishamalizia ama ukisha tiki, mimi naondoka, nataka nikapange.
Kupanga?
Ndio.
Ukapange au unataka kwenda kwa demu wako tu?
Nataka nikapange.
We sema unataka kwenda tu kwa demu wako, umeona shakupa ofa, asingizia singizia umepata mchongo, umepata mchongo wewe.
Juma, hizo habari nilikwambia sizipendi.
Uzipendi wapi? Ushapewa nani ahadi, mshapangana uende kwa demu wako kule, alafu unaifanya ugali maharage hapo, ugali wa maharage. Wewe ndio kulia huo ugali wa maharage.
Juma, wewe mbona unakuwa sio muelewa? Juma, hizo habari nilikwambia mimi sizipendi. Sasa nakupa onyo la mwisho. Ukisharudia tena nitakufanya kitu ambacho hutanisahau kwenye maisha yako. Sio, unanielewa?
Mchawi sio ndugu, mchawi sio rafiki. Mchawi hana huruma, atakufanyia
Ah. Naona nitishia au vipi?
pasipo kukutazama wewe ni nani.
Utanifanya nini? Utanifanya nini mimi wewe?
Yaani mimi naongea na wewe kistaarabu, afu unaniona mimi boya au vipi? Umeona nichukuliaje? Unanichukulia boya au vipi? Yaani naongea na wewe kistaarabu, afu najikuta muuni au vipi? Sasa umoto ulioanzisha huu, tafuta maji ya kuuzima. Sasa hii nakwambiaje? Hii haishi mpaka iishe.
Ubaya faida yake ni hasara nzito. Oh. Ni usingeweza kufanya yote haya kama naona mwisho wako ukiishiria vibaya. Siri nilionayo moyoni huwezi kuibeba. Usimdharau usiyemjua huyo huyo, siku ya mwisho ndio atakaye kuja kukubeba.